ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتانا اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Ndugu zangu katika imani, kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutuchunga chunga kutoka katika maeneo yetu mbalimbali, na alhamdulillah mpaka muda kama huu tukawa tumo katika msikiti huu kwa ajili ya kukumbushana katika mambo ya kheri. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha au amemwagiza mtume wake ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, sadaqallahu al-aliyyul azim. Ni agizo kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba awalinganie umma, awaite umma waelekee ama waingie katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kuwalingania kwenyewe bil hikmati, kwa lugha nzuri, kwa maarifa, kwa upole, kwa utaratibu, wal mau'izatu alhasana, na asiwatukane wala asiwasumbulie, bali wal mau'izatu alhasana, awaite ama awalinganie, awape mawaidha yaliyokuwa mazuri kabisa, waweze kujua haki, waweze kuikamata, waweze kuijua batil na waweze kuiwacha. Ndugu zangu Waduga na vitongoji vyake, alhamdulillah leo tumekusanyika inshallah. Lengo ni kubainishiana ama kukumbushana katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kwamba tukumbushane. Mwenyezi Mungu amesema kwamba Mtume, fadhakir innama anta mudhakkirun, kumbusha wewe Muhammad, hakika si vinginevyo jukumu lako wewe Muhammad ni kukumbusha. Maneno haya hayakuishia kwa mtume peke yake, bali maneno haya khitabun linnas, khitabun liumumi. Lugha hii waliambiwa watu wote kwamba wachukue jukumu hili la kukumbushana, kila anayejua haki aweze kumkumbusha mwingine, kila ambaye ndugu yake amesahau basi amkumbushe katika haki ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiagiza. Ndugu zangu, mimi sio mhadhir, bali naomba nitumie fursa hii kwa niaba ya viongozi wa msikiti huu niwakaribishe ndugu zetu ambao wamekuja kwetu hapa msikitini, bali katika mji wetu, kuja kutukumbusha sisi katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaeleza kupitia kitabu kitukufu, ili kupitia mawaidha hayo ama ukumbusho huo na sisi tuweze kupata manufaa ambayo tutayatumilia hapa duniani na hatimaye tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani na kesho akhera. Ndugu zangu, kwa hayo machache inshallah naomba sasa niwakaribishe masheikh zetu ili nao waweze kutufikishia katika njia ya upole, ili katika njia hii yale ambayo hatuyajui tuweze kuyajua na tuweze kushikamana na mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hayo wachache sheikh zangu, nasema karibuni sana ili mhadhara wetu inshallah uweze kuanza. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'd. Ndugu zangu wa hapa Duga na wale wote ambao wanatokea katika vitongoji na vijiji vingine, sisi ni ndugu zenu katika imani, tunatokea mjini sehemu tofauti tofauti na taasisi mbalimbali. Tumekuja hapa kwa lengo la Uislamu, kuja kufikisha kile ambacho ndicho tulichoambiwa ndani ya Qur'ani, kama shekhe ambavyo hapa mwanzo alivyoweza Tanguliza kusema, na kama aya ambavyo amesoma, ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izati alhasana, lingania katika njia ya Mola wako, yani katika Uislamu kwa hekima, lingania kwa hekima na mawaidha ambayo ni mazuri. Hekima nini maana yake? Wanachuoni nasema kwamba alhikma wad'u shay'i fi mahallihi ash-shar'i au fi mawdhihi ash-shar'i, ni kuweka kitu mahala pake kisheria. Hiyo ndio hekima. Mfano wewe wataka ukate mnazi, alafu nakwenda kuchukua kiwembe. Sasa unajua mnazi huu bwana, mimi nataka nikate kidogo dogo, kwa nachukua kiwembe na kidogo dogo mpaka mnazi unaanguka. Taka kukata mnazi, tafuta shoka. Kama ni vipi, kuna wale jamaa wa nini wale? Mara moja wa jamaa ambao pale mnazi unaanguka mara moja. Utakata mbuyu, huwezi ukaenda na kisu. Kwa maana gani? Hikma katika mahala pake pa kisheria. Mnakumbuka kuna kipindi ilikuwa dola ile ya Kimarekani hawakupendezewa sana na maneno ambayo yametajwa ndani ya Qur'ani. Mfano kama kusema qul ya ayuhal kafirun, sema enyi makafiri. Yaani hawapende, wanashukia sana, lakini ndani ya Qur'ani sasa utaifutaje qul ya ayuhal kafirun? Utaifuta kweli hii? Huwezi ukaifuta. Cha msingi nyinyi makafiri mbadilike. Qul ya ayuhal kafirun mnaambiwa vile vile mbadilike nyinyi, cha msingi, lakini sio Qur'ani ibadilike, tafuta jina jingine. Kuna walioitwa ya ayyuhalladhina amanu, na pia kuna ya ayuhan nas. Kila kitu kiko mahala pake, na hii ndiyo dawa. Sasa masikitiko makubwa katika wiki mbili zilizopita tulipokuja kuelezea hii bil hikma wal mau'izati al hasana, imeonekana kwamba mashia wameitwa makafiri. Labda ikaonekana kwamba hawa jamaa ametoka mjini wamekuja kututukana. Hii inaonyesha jinsi gani mashia walivyokuwa very sensitive katika kufuatilia itikadi yao. Yaani wako makini sana. Kwa maana ni kuwahi tu kuziba, kwa maana itikadi hii isijulikane. Lakini nyote mlikuwepo, mlisikia na watu wamerekodi. Hakuna mtu hata mmoja aliambiwa kwamba ni kafiri. Ni ile bil hikma. Maana ukimwambia mtu wewe ni kafiri na ukimwambia huu ni ukafiri ni maneno mawili tofauti. Sio yeye, huu ni ukafiri, tofauti kabisa. Lakini Waislamu mmekuwepo muda mrefu, mnasikia wanatukanwa maswahaba, kina Abu Bakar wanatukanwa ni makafiri, kina Umar wanatukanwa kwamba ni makafiri, bali anatukanwa mama yenu, Mama Aisha radhiallahu anha, ambaye Mwenyezi Mungu anatuambia wa azwajuhu ummahatukum, wakeze mtume nyinyi ni mama zenu. Sasa akiambia Mama Aisha kwamba alikuwa yeye ni mzinifu, alikuwa malaya, hakuna mtu anayeguswa, yani angalau kenda kwa mtendaji, bwana mtendaji, mmekuja jamaa watukania dini yetu, hakuna hata mtu mmoja. Abubakar atukanwa, hakuna hata mtu mmoja aliyekwenda kushtaki, jamani hawa jamaa wanatutukania hawa makhalifa wetu, hata mtu mmoja. Lakini kuja sisi kuelezea habari ya Ushia, jinsi mashia walivyokuwa makini kwenye itikadi yao, wanaona hapana, sisi lazima tukablock, tukazibe mambo haya yasiendelee. Twatukaniwa sisi watu wetu, twatukaniwa, tuambiwa ni makafiri. Sasa ili watu waone kwamba haambiwi mtu mmoja mmoja, bali ni itikadi, kila mmoja akae makini kwenye spika huko nje, ama aingie ndani asikilize. Na mihadhara inavyokuwa hii mihadhara yetu, Sheikh Kassim Mafuta yeye hazungumzi kwa mdomo wake. Yaani akasema kwa mdomo wake akamaliza kwa mdomo wake, lazima aguse karatasi ambazo zimeandikwa na wenyewe magwiji wa Ushia, wanajiita ni mabwana. Kwa hiyo sasa kama anatukana Shia, basi ni vile vitabu ndio vinavyozungumza mambo mabaya, vitabu ambavyo ni vyao wenyewe, vitabu vinavyosema kwamba hili halipo, hili silo, hili ni hivi, ni vitabu vyao. Kwa hiyo kama ilikuwa ni hasira, kwanza ziibukie kwa wanachuoni ambao wameandika hivyo vitabu. Sasa sisi jukumu letu ni kufikisha tu basi. Kwa hiyo ufikishaji sasa ndio huu ambao tutakatuanze leo. Siku ile ilikuwa ni kama kusalimia tu Waislamu, jamani, salamu alaikum, Mnaonaje hali zenu, vipi kwa itikadi inakuwaje? Sasa leo ndio siku ya mada. Mwenye memory, yule ambaye memory yake haichukui uzito mkubwa aiongezee kama 2GB au 4GB, angalau aweze kusikiliza apate mwanzo mpaka mwisho. Alafu tuone hapo mwishoni kwamba nani aliyetukanwa. Waliotukanwa ni maswahaba wa Mtume salama, ambapo sisi ni maswahaba zetu. Ni makhalifa waliotukana, sisi ni makhalifa zetu. Ni mama zetu wa Mtume ndio waliotukana, ambapo sisi mama zetu. Ama waliotukana ni mashia wa hapa Duga, wa hapa Tanzania, wa dunia hii. Kwa hiyo mwenye haki kulalamika hasa ni sisi Waislamu. Tunatukaniwa mitume, tunatukaniwa viongozi wetu, tunatukaniwa mama zetu, tunatukaniwa, alafu tuko kimya. Kwa hiyo sitaki nizungumze sana, lakini mwishoni inshallah baada ya kumaliza tutasoma pia kile kitabu cha Sheikh Muhammad Ayub aliyosema ulinde Uislamu wako. Kuna mambo muhimu nayo ameyataja siku nyingi. Kuna baadhi ya vipengele muhimu amesema mwenye vipengele hivi atakayeitakidi hivi, huyu ni kafiri, akifa asiswaliwe, apewe majibwa. Sasa kama itakuwa ni matusi, ndugu zangu, labda watu waende kule Tamta wakashtaki taasisi, manake wameandika vile vitu fanyeje, manake ni vitu ambavyo ndivyo watu wanavyoeleza, ndivyo Uislamu. Sasa ile kutoa Uislamu haambiwi mtu mmoja mmoja, ni watu, yani ni itikadi ndio inayozungumzwa hapa. Na kitu ghali kwa mwanadamu ni itikadi yake. Itikadi ikishakuwa imepotea, hata uwe na uwezo kiasi gani, itakuwa wewe mwenyewe na itakuwa naye pia umepotea. Kwa hiyo tuweni makini, tuache majungu, tuangalie haki kwamba haki inasema kitu gani. Kwa Sheikh Kasim Mafuta atakuwa mhadhiri wetu hapa, na kuna mijalladati mbalimbali ya Mashia ile ambayo ameweza kuibeba kwa leo, na mingine mijalladati iko markazi kule Pongwe ipo, kwa sababu huwezi ukachukua vitu vyote, ni vile ambavyo atakavyoongelea leo amekuja navyo. Lakini pia kuna pamphlet ambayo amekuja nayo, ameandaa kwa muhadhara huu tu, baadhi ya makaratasi ameita maswali yasiyojibika kwa Mashia. Yaani maswali haya hayajibiki. Sasa mtu ambaye ataweza kujibu hayo maswali ndo atapata jibu lake kwamba ameweza vipi kuyajibu haya maswali. Kwa hiyo hii pamphlet tumekuja nazo chache, kwa hiyo tutatoa hapa kwa wale atakopata, lakini pia kwa vile vijiji vya jirani tutawapa angalau kopi moja moja, wende wakatoe wenyewe kwa wingi, angalau kila Muislamu aweze kusoma kuona kwamba mle ndani mle mmeandikwa kitu gani, ili upate ule ujumbe. Na nukuu zilizotolewa mle ni nukuu kutoka katika vitabu vyenyewe vya Mashia kuhusu Shia wanavyoelezea hao wenyewe, sio wale ambao wamepokea huku mitaani mitaani. Kwa Sheikh Kasim, tafadhal mashkuran maajuran.
الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. اللهم رب جبرائيل وميكائيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. رب أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم اجعلنا لك شاكرين، لك ذاكرين، لك راهبين. رب تقبل توبتنا، واغسل حوبتنا، وأجب دعوتنا، وثبت حجتنا، واهد قلوبنا، وسدد ألسنتنا، واسلل سخيمة قلوبنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Maashara almuslimin, ndugu zangu Waislamu kwa ujumla na Waislamu wa maeneo haya, hasasa katika mji huu wa Duga Maforoni na vitongoji vyake. Kama mtakumbuka baadhi yenu kwamba kiasi cha wiki kadhaa zilizopita katika siku ya Ijumaa tuliswali pamoja hapa msikitini salatu Ijumaa. Kisha baada ya salah tukafanya mazungumzo ya dini, kukumbushana baadhi ya mambo, na jambo kubwa zaidi tulizungumzia kuhusu thamani na ughali wa imani. Kwa wale waliokuwepo wanalikumbuka hili, nilisema kwamba katika vitu vya thamani zaidi ambavyo Muislamu anatakiwa avilinde ni imani na suala la itikadi. Hivi si vitu vya kuchezewa wala kushabikiwa. Wenzetu waliotangulia waliipigania imani na hawakuwa tayari kuipoteza. Ndipo ukaona ukisoma kwenye Qur'ani, kadhalika katika Sunna na historia sahihi ya Kiislamu, utaona kwamba kuna watu walikubali kutoa roho zao na wapo ambao walikubali kutoa mali zao, na wengine walihama miji yao wakafarikiana na jamaa zao, na mengi ya thamani walikubali kuyakosa, lakini suala lilikuwa ni imani. Kwa hiyo imani, itikadi ni kitu chenye thamani sana. Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba Waislamu wengi, si wote, katika wakati huu tulionao wamekuwa wakizichuuza imani zao bithamani bakhsin darahima ma'duda, kwa thamani duni sana. Jambo dogo linaweza likamfanya mtu abadilike kutoka katika hali kwenda hali nyingine, akauacha Uislamu akautupa, akenda katika usiokuwa Uislamu, pengine kwa thamani duni ya mali au cheo au mingineyo. Mabadiliko ni kitu cha msingi sana kwa mwanadamu pale anapokuwa amefikiwa na haki na hoja za msingi. Ukiwa umebainishiwa kwamba hii ndio haki, maumbile yako na fitra yako na upeo wako ulionao, na kwa mujibu ulivyowauliza wajuao kuliko wewe, ukabainikiwa kwamba hili ndio la sawa, basi usicheze, unatakiwa uikamate haki hiyo. Hayo ni mabadiliko ya mwanadamu. Lakini si suala la mchezo mchezo kushabikia. Linapokuja jambo unatakiwa utulize akili yako, ulitazame lile jambo kwa umakini, alafu utumie tu akili yako aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuhukumu jambo, kwamba jambo hili lakini mbona lina mwelekeo, Qur'ani yatuambia hivi, kweli mbona lina mwelekeo. Lakini nakuambieni kitu kimoja, mara nyingi masala ya mizozo ya kiitikadi, umakini wa akili peke yake hautoshi, inahitaji na taaluma ya dini. Maana unaweza ukatumia maarifa yako mengi, lakini ukabadilika ukawa wewe ni mjinga, kwa sababu maarifa yako yamefikia ukomo, hayawezi kukuongoza katika haki. Sasa hali ikiwa namna hiyo, taka msaada, omba msaada kwa ndugu yako, kwa jamaa yako aliyekuzidi katika maarifa na ilmu, akusaidie. Alafu wawili Pengine jambo umeletewa ni hili kadha, umelisikiliza likakuingia, sikiliza jingine linalokuja sasa kwamba nalo lasemaje. Usijifungie mlango. Alafu sasa ndio tumia ule utu uzima wako na akili zako na busara yako kwamba mbona kila nikichekesha naona haki ndio hii. Sasa hapa Duga Maforoni na vitongoji vyake na mwambao huu wa Tanga na Tanzania kwa ujumla, imekuja dawa ya Ashia al-Ithna Ashariya, dawa ya Shia inawaita watu kuyafuata madhhabu ya Ahli al-Bait, lakini ndani yake kuna mambo mengi sana ambayo yanagharimu itikadi zetu. Miongoni mwa hayo ni haya aliyotangulia kuyazungumza Ustadhi Qasim Jiba, kwamba katika mazungumzo yao hawapiti tu kuzungumza ushia na fadhila za Ahlul Bait na mingineyo wakatosheka nayo hayo hayo. Ni lazima wakanyage mahali fulani, daraja lao lazima lipite katika mahali fulani. Daraja hilo linapita juu ya vichwa vya watu bora katika umma huu, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanawakanyaga na kuwasema vibaya sana. Sasa hili la kuwakanyaga na kuwasema vibaya hao wema na mingineyo mengi tu ambayo nyinyi hamyajui, ndiyo yanayotupa ujasiri na nguvu ya sisi kusimama kusema. Kwa hiyo ile siku ya Ijumaa tulipokuja hapa, nilizungumza maneno ya kuwachokoa chokoa hivi, niangalie maarifa yamelala au yapo, hisia za Uislamu zimelala au zipo, ziko hai. Alhamdulillah, tulipochokoa kidogo hivi ikaonyesha ile hisia kwamba watu wako hai, ile hisia za ule Uislamu na mapenzi ya Uislamu zikajidhihirisha, zikaona kwamba sisi hatuwezi kubaki na hali hii, ni lazima ujumbe uwafikie wakazi wa Duga Maforoni na vijiji vyake na vitongoji vyake. Kwa hiyo kama ulivyotuambia sisi na ndugu zetu pia uwaambie. Ndio kapangwa leo hii tarehe 25 Shaabani ya mwaka 1433 Hijiria, leo siku ya Jumapili ambayo ni tarehe 15 ya mwezi wa 7 2012, kwamba pafanyike mazungumzo hapa msikitini, na yale niliyowaambia Waislamu waliokuwepo siku ile pale msikitini, hapa msikitini, basi niyazungumze kwa utaratibu na umakini, ujumbe huu ufike kwa wengine wote ambao hawakufika. Na alhamdulillah, Allah ametuafikisha, tumekutana tena hapa na malengo yetu yameanza kutimia, kwa maana kwamba mazungumzo yetu yameanza sasa. Lakini mimi nakutahadharisheni, siku zote mtu anayejifungia milango au anayetaka kuwafungia watu milango na madirisha wasisikilize watu wengine. Mtu wa sampuli hiyo yani tunaweza kuhesabu kwamba huyo ni mmoja kati ya wale ambao hawajiamini katika hoja zao, au kwa lugha ya ufupi ni kwamba huyo mtu yuko kwenye batili. Sasa wewe ushasema, watu umewayumbisha, wataka kumsikiliza mwingine, kwa nini wewe hutaki? Hii ndiyo kampeni walioifanya washirikina na makafiri wa Makka dhidi ya dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma suratu Fussilat ambayo ni sura ya 41, suratu Fussilat katika aya ya 26, Allah anaeleza habari hii, anasema waqala alladhina kafaru la tasma'u lihadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. La tasma'u lihadha, waqala alladhina kafaru la tasma'u lihadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Msisikilize hii Qur'an.
Na ipigieni kelele, ikisomwa pigeni mayowe makubwa, fanyeni fujo, watu wasisikie. Wakati Qur'ani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiisoma, nyinyi fanyeni zogo kubwa, la'allakum taghlibun, ili mshinde. Huenda mtashinda mkifanya hivyo, maana watu hawatasikia. Mimi nitakuulizeni swali. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipoisoma Qur'ani pamoja na zogo lilolifanya makafiri, Qur'ani ilisikika haikusikika? Imesikika. Ilikubalika haikukubalika? Ilikubalika. Na ndio leo hii tuko nayo Qur'ani. Lakini ilifanyiwa kampeni hizo na propaganda mbalimbali za kuichafua Qur'ani. Kwa hiyo siku zote wewe huwezi kufahamu kwamba ikiwa wataka kupambana na haki, haki itakushinda. Ni lazima ufungue masikio yako, lazima uifungue akili yako, lazima ujiache katika mazingira hayo, usikilize alafu upime. Ukishabainikiwa basi usisikilize tena batil, achana nayo, kaa pembeni kabisa, jiepushe na batil. Kwa hiyo watu wenye fikra za kwamba wanaweza kuzuia, wanaweza kufanya hivi, fikra hizo ni za zamani sana walizokuwa nazo washirikina, na walifeli, na kila atakayetumia mbinu hii atafeli. Hiyo ndio sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio kanuni na ndio mwenendo wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake katika kuisimamisha haki na kuivunja batili. Katika jambo hili kuna mambo mengi naweza kuyaeleza, lakini huu ni mukhtasari. Kwa kuwa watu wameelewa hivyo, basi nataka waendelee kuelewa hivyo kwamba hakuna anayeweza kuizuia haki. Mimi kwa leo nitazungumza lakini kwa njia ya maswali. Muhadhara wangu utakwenda kwa maswali, maswali ambayo yataambatana na vielelezo, kwa maana kwa ushahidi. Maswali haya mimi nataka majibu yake, na hili ni deni ninakupeni watu wa Duga. Nina maswali yangu nataka kuwaulizeni nyinyi, hasa hao walengwa, wafikishieni, waulizeni, na maswali nimeweka kwenye maandishi. Kama wapo watasikia hawa walengwa, kwa sababu walengwa ni Shia Ithna Asharia. Kama wapo watayasikia maswali hayo. Mimi nahitaji majibu na nina masharti katika majibu hayo. Naomba mnisikilize kwa makini kabisa. Na maswali yangu nitayazungumza, lakini pia yamo katika maandishi. Hizi karatasi ziko takriban peji 16. Hapa juu imeandikwa maswali yasiyojibika kwa Mashia. Mimi niko nayo. Na haya maswali nawaulizeni nyinyi, na nyinyi mkawaulize wao, na mimi nawauliza wao. Kwa hiyo kama nyinyi mmefikisha sawa, itakuwa ujumbe wangu nawatilia nguvu. Kama nyinyi hamjafikisha, karatasi zitawafikia hizi, maswali yafike kwao, na nyinyi muwe mafahamu kwamba maswali yamefika kwao. Kwa hiyo mkikaa, mkae katika mkao wa kusubiri majibu. Majibu yenyewe sharti lake kubwa kabisa, nataka nijibiwe maswali haya na mimi nikiwepo ana kwa ana, mimi na wao. Tuweke meza pale na meza nyingine pale, alafu huyo hodari wao wa kujibu aje ajibu mimi nikiwepo, asiwajibu nyinyi, kwa sababu nyinyi sio mliowauliza. Mnanielewa? Nazungumza hivi ili akapatikana mtu akajidai ajifungia chumbani alafu ajibu, akavirigiza virigiza maneno, akapindua pindua. Nataka twende kwa kituo, hatua baada ya hatua. Nina maswali yangu nataka kujibiwa, kwa sababu wewe wajinasibu kwamba mimi ni ahli sunna, sisi sunni Shafi, si ndivyo? Sasa umekuja ulingano wa Shia Ithna Asharia, ukaona kwamba kweli hii, wacha niende, kwa sababu mimi sitaki kuwatuhumu watu. Ukamwita kwamba tamaa.
Kanunuliwa, kahongwa pesa, kahadaliwa na chakula. Asistaki kusema hivyo, pamoja na kwamba wao wenyewe katika mikakati yao, moja katika njia za kuwateka watu ni chakula. Nianze kutoa ushahidi. Mimi naanza kutoa ushahidi. Hiki kitabu kijidogo mmekiona, na ninahisi labda pengine kwenye maktaba yao kipo, chaitwa Taujihat. Chaitwa Taujihat, muongozo. Kimeandikwa na muandishi ambaye ni Mshia kutoka kule Kuwait, anaitwa Ahmad Mustafa Yaqub, maarufu sana kwao. Huyu bwana anasema hivi katika anayozungumza, ameweka muongozo wake umewekwa kwenye nukta 30, vipengele 30 ambavyo anawapa muongozo walinganizi wa Kishia, jumuiya na taasisi za Kishia, ili wafanikiwe, basi muongozo huu waufuate. Moja katika muongozo, katika kipengele cha 20 ukurasa wa 16, anasema hivi: muhawalatu istiqtabi abinai al-amma ibra munaqashatihim au da'awatihim lilistima'i ila khutbatin au muhadharatin shi'iyatin. Nukta 20 hiyo inasema ni kufanya juhudi, kujitahidi kuwateka vijana wa ahli sunna kupitia kuwanakishi wao, yani kunakishiana nao, kadhalika kuwaita kwa ajili ya kusikiliza khutba na mihadhara ya kishia, au ila tanawuli at-ta'ami fil husainiyya, au kuwaita kwenda kula chakula katika vituo vyao vile husainiyati zao zile, waende. Kwa hiyo ukifika pale utakuta biriani, nyama ndizo wazisogeza wazipangue hivyo, watafuta wali ulipo. Ukitoka pale wasifia bwana mchezo bwana wali. Hii ni moja katika mbinu. Sasa mimi sisemi kwamba ndugu zetu wamenunuliwa kwa sababu ya michele au ngano au sukari au vitu. Hizo itakuwa ni kashfa. Mimi sisemi hivyo, bali nasema kwamba pengine kuna vitu walijiuliza au kuna hoja waliziona zikawafanya wao wavutike waingie huko. Bila shaka hilo ndilo ambalo lipo kwa watu wengi, pamoja na kwamba pia hao wengine pia hawakosekani. Nitaanza na shahada, si ndio nguzo ya kwanza ya Uislamu? Tunasoma arkanul islami khamsatun, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Tunasoma hivyo kwamba nguzo za Uislamu ni tano, ya kwanza ni shahada. Wewe ndugu yangu mkazi wa Duga au vitongoji vya Duga au na sehemu nyingine, uliamua kuingia katika ushia baada ya kusikia ulinganizi wa Shia, uliwahi kujiuliza swali, adhana ya tatu au nini, shahada ya tatu yatoka wapi? Mnaelewa swali langu? Sisi tuna shahada hizi mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hizi ni shahada mbili. Hii wa ashhadu anna aliyan waliyullah imetoka wapi? Najenga hoja. Sisi tunaambiwa, wanapotujulia tujulia, watuambia sisi bwana tufuata Ahlul Bait, madhhabu ya Ahlul Bait. Ahlul Bait kasafinati Nuh, man rakibaha naja wa man tarakaha ghariq. Ahlul Bait ni sawa na jahazi la Nuh. Hadithi maudhu, haijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wao wanaitumia kwamba ni sawa sawa na jahazi la Nuh. Atakayelipanda jahazi la Nuhu atasalimika, na ambaye ataacha kupanda ndani ya jahazi hilo ataangamia, ataghariki. Sasa mlipoingia kwenye jahazi hili, Mlijiuliza kwamba hii shahada ya tatu ni nani katika wanawachuoni wa Ahlul Bait aliyeifundisha? Wallahi wa billah, wakituletea riwaya sahihi, mimi nipo hapa, na hiyo siku ambayo watakuja kunijibu kama wataniletea riwaya sahihi, basi kitu cha kwanza kabisa, kama ikiwa kweli watathibitisha kwa riwaya kutoka kwa imamu wao yoyote yule katika maimamu 12 au kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanikata kidole hiki hapa sababa, kidole cha kwanza. Wallahi wa billahi, wanikate kidole sababa, vitaisha hivi vidole kwa haya maswali yaliyomo ndani. Wanikate kidole hiki, wakikate na panga hapa twaweka ndaa hadithi hii hapa, thibitisha hadithi hii hapa, kadha kadha, kasema fulani. Hiyo ndio zawadi yao itakuwa, wataondoa kidole. Shahada ya tatu hakuna. Nani kaleta? Nitawatajia sasa hivi aliyeleta shahada ya tatu ni nani. Hivi hapa nimekuja na vitabu vya kutegemewa, baadhi ya vitabu hivyo kutoka kwa mashia wenyewe. Mwenye kitabu Tahdhibu al-Ahkami ni mwanachuoni wao anaitwa Abu Jafar As-Saduq Muhammad ibn Babawayhi Al-Qummi. Anaitwa Muhammad ibn Babawayhi Al-Qummi. Hiki kitabu chao hiki, na nadhani hiki kitabu pale maktaba kipo, chaitwa, nilisema Tahdhibu al-Ahkam, lakini ni Man la yahdhuruhu al-Faqih. Kitabu chaitwa Man la yahdhuruhu al-Faqih, katika vile vitabu vyao vikubwa vinne vizito. Nataka niwaelezee uzito wake pia, nitawatajia kwa ushahidi. Anasema hivi: qala musannifu hadha alkitabi rahimahullah, ameitaja adhana yote kamili, kataja shahada mbili tu, ya tatu hakuna. Nawasomea kutoka mwanzo ili msipate shida. Hii ni juzuu ya kwanza ukurasa wa 76 mpaka 77. Anasema hivi: warawa Abu Bakrin al-Hadrami wa Kulayb al-Asadi an Abi Abdillah alayhi salam annahu haka lahuma al-adhan faqala Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah. Kiendelee hivyo mpaka mwisho wa adhana. Kataja nayo hayya ala akhir al-amal. Sasa baada ya kuitaja hadithi hii asema hivi: hadha huwa al-adhanu sahihu, hii ndio adhana sahihi, la yuzadu fihi wala yunqasu, haiongezwi ndani wala haipunguzwi. Walmufawwidhatu la'anahumullahu qad wada'u akhbaran. Asema kuna watu wanaitwa mufawwidha, atawaeleza hapa chini ni kina nani hawa mufawwidha. Allah awalani mshia huyo. Hichi kitabu kimechapishwa Irani, Qum. Hiki kitabu kimechapishwa Qum, Irani. Asema kuna hicho kikundi chaitwa mufawwidha, Allah awalani watu hao, sio mimi. Sio kasema kwamba amekuja tulani. Huyu mshia asema hivi, kuna kikundi chaitwa mufawwidha, kikundi hicho Allah akilani. Wameongeza, wameweka habari na wakazidisha fil adhani, katika adhana, katika aliyozidisha sema kuna shahada inayosema wa ashhadu anna aliyan waliyullahi marratain. Mtapenda kukijua ni kikundi gani cha mufawidha. Katika taaliki anasema almufawidha firqatun dallatun, mufawidha ni kikundi potofu. Qalat bi anna Allaha khalaqa Muhammada sallallahu alaihi wasallam, kinachosema kwamba Allah amemuumba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wafawwadha ilayhi khalqa dunya, baada ya Allah kumuumba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha akampa yeye jukumu la kuumba dunia. Fahuwa al-khallaq, kwa hiyo yeye Muhammad ndiye muumba.
Hichi ni kikundi cha mufawidha. Pia asema waqil bal fawwadha dhalika ila Ali alayhi salam. Pia inasemekana kwamba Allah alipomuumba Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha akamuumba na Ali, akampa Ali kazi ya kuwaumba watu. Tumeelewana? Hicho ndicho kikundi kilichotuletea hii wa ashhadu anna aliyan waliyullah. Mpo? Haya, kitabu nimekitaja chaitwa Man la yahdhuruhu alfaqih, kimeandikwa na mshia wa zamani. Maana sitaki kunukuu maneno na vijitabu vya Abdullahi Nasir wala vya Ahmad Tijani, Muhammad Tijani, wala vya Omar Mayunga, wala vitabu vya hawa waandishi wa kisasa hawa vya kina Rizvi na kina nani, au tarjama za kina Shemahimbo na kina Kanju, kina Nkusui na kina Mapinda na wengineo. Kule kule kwenye ule ushia wenyewe. Wanake huyu ni Ibn Babawayhi al-Qummi. Mwajua Qummi maanake? Qummi ni nisba ya Qum, ni mtu wa Iran. Huyu ni Muirani. Huko kwenye chemchemu. Maana sisi Wadigo, mimi na wewe ushia tutaujilia wapi? Sasa hao wenyewe. Sasa mimi sitaki maneno ya hawa. Hawa wanasema, huyu anasema hii shahada ya tatu walioizusha ni hawa mufawidha. Kwa maana kwamba wanawachuoni wa Ahlul Baiti na hawa maimamu wenu 12 mnaosema ni maimamu wenu ambao mmepanda kwenye jahazi lao hawana shahada hii, nyinyi mmeitoa wapi? Sasa itakuwa hilo ni safina ya Nuhu au ni MV Bukoba? Siona utakwenda kuangamia. Kwa hiyo hili ni swali nataka la jawabu. Nyinyi hii shahada ya tatu mnayozungumza siku zote washhadu anna aliyan waliyullah, mmeitoa wapi? Swali hilo linahitaji jawabu. Kwa hiyo pana maswali mawili. Kama kweli nyinyi mmepanda jahazi la Ahlul Bait kama mnavyodai, ni nani kati ya maimamu wenu 12 aliyefundisha shahada ya tatu? Je, swali la pili, na nyinyi ni mufawidha? Tuambieni mapema tujue kwamba kumbe ndio kile alfirqatu dhalla. Tujue pia, msitufiche. Unapotiwa makosa, unapokosolewa, kwanza unatakiwa ukubali kosa, kisha ujirekebishe, alafu utafute kosa la mwenzio. Usije ukaambiwa hili halipo na halikufundishwa na maimamu wenu, ukasema mbona nyinyi mna hili? Sasa kama huyu kakosa na wewe ukose, haki haiendi namna hiyo. Kwa hiyo usije ukatafuta maneno, mbona nyinyi mmesema hivi na hivi. La, sisi tutazungumza kuhusu nyinyi, maana mwasafi nyinyi na nyinyi mwataka tuje kwenu. Sasa twaona haya madude dude haya, twauliza hii nini, hii yatoka wapi, hii kaleta nani, ili tujue tubainikiwe kwamba hapa tunapokwenda ni mahali penye usafi. Swali langu ni nani katika wanawachuoni wenu 12 aliyeleta shahada ya tatu? Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha shahada mbili, Ali bin Abi Talib, Al-Hasan bin Ali, Al-Husayn bin Ali, Ali Zainul Abidin, Muhammad al-Baqiri, Jaafar as-Sadiq, Musa al-Kadhim. Wote hawa walikuwa na wanawachuoni, na walikuweko wanawachuoni wengine wa kisahaba a'lamu minhum. Sisi tunavyoitakidi Ahli Sunnah wal Jamaa, hawakuleta kitu kinachoitwa shahada ya tatu. Anna lakum hadha, min aina lakum hadha? Haya, tena kwa ujasiri. Mimi nashangaa sana namna watu walivyokuwa na ujasiri katika batil. Nataka kumsoma kidogo katika nukta hii hii mwanachuoni mmoja akiitwa Muhammad Hussein Al-Kashif Al-Ghita, ana kitabu chake chaitwa Aslu Shi'ati wa Usuluha. Sikioni mbele ya macho yangu. Hiki ni kitabu cha Kishia, kipo pale, kipo chaitwa Aslu Shi'ati wa Usuluha. Kwa Kiswahili kimetafsiriwa hiki, kimefanywa tarjama Na bwana mmoja anaitwa Musabbah Shaban Mapinda, kikapewa jina Asili ya Ushia na Misingi Yake, Asili ya Ushia na Misingi Yake, na kikafanywa chapa, kimechapishwa na Bilal Muslim Mission of Tanzania, Dar es Salaam, katika ukurasa wa 86 kwenye kitabu hicho cha Kiswahili. Kwenye hiki cha Kiarabu ni ukurasa wa 134, asema walakinna shi'ata al-imamiyata zadu ruknan khamisan, lakini Shia Imamia wamezidisha nguzo ya tano, wamezidisha nguzo ya tano. Wa huwa al-i'tiqadu bil-imama, nayo ni kuitakidi uimamu. Sasa mbona atufanye hesabu za karata tatu? Si hesabu za karata tatu hizi? Kwani nguzo ziko ngapi? Nguzo za Uislamu ukizidisha tano ya watano au ya sita? Sasa mbona wasema wamezidisha nguzo ya tano, nayo ni kuitakidi uimamu, kwa sababu nguzo ya kwanza ni shahada, ya pili kusimamisha swala, ya tatu kutoa zaka, ya nne kufunga Ramadhani, ya tano ni kuhiji Kaaba kwa anayeweza njia ya kwenda huko kwenye Kaaba, man istataa ilayhi sabila. Sasa ukiongoza hii itikadi ya uimamu katika zile nguzo tano, ya wasita ya watano, kwa hiyo wao nguzo zao za Uislamu sita, lakini amefanya mavirigiza virigiza fulani hivi. Mmenielewa? Kwa hiyo Shia wameongeza ile. Mmetoa wapi swali hilo? Hili ilikuwa ni swali la nyongeza katika nukta hii. Tunaweza tukaishia hapa kwa sababu nimeambiwa kuna ratiba nyingine, alafu watu wanaendelea tena, au tuendelee kidogo, bado kidogo, kama dakika 10 hivi au 15. Katika mambo ambayo Shia wanawavuta watu sana na kuyapigia kelele sana ni suala la ukhalifa, suala la khilafa au haiwezi kulizungumza katika majlisi hii kwa nusu saa, kwa masaa mawili, haiwezekani, ni refu, nataka mihadhara ya mfululizo. Kama ni maudhui basi ni kitabu maalum chenye mijalladati, kutokana na zile tafasili zake na maudhui zake zilivyokuwa nyingi. Ni bahthi mustaqil, bahthi kubwa sana, na Shia wamejitahidi kuandika katika masala haya sana ili kuyatilia nguvu yale yao ya kusema kwamba sisi ndio tuna haki kwa kuwa tunawafuata maimamu 12 akiwemo Ali bin Abi Talib, imamu wa kwanza. Nyinyi mko kwenye batil kwa sababu mmemwacha Ali bin Abi Talib na mmemshika nani? Mmemfuata Abu Bakar, kisha akaja Umar, kisha Uthman. Ali amedhulumiwa ukhalifa. Haya ni maneno wanayazungumza, na kuanzia hapo ndipo anapoanzia kuwatukana maswahaba. Sasa mimi sitalizungumzia suala la ukhalifa kwa kirefu, kwa sababu kuna hoja zinazoletwa zinazoitwa hoja za kimaandiko, nusus kama aya zinahitaji maelezo, hadithi wanazozitaja zinahitaji maelezo, hadithi zilizo sahihi katika hizo zinahitaji maelezo, na zile ambazo hazikuthibiti na ambazo ndio nyingi pia zina maelezo na ufafanuzi mrefu, sitaki kuzigusa. Pia kuna hoja zinazoitwa hoja za kiakili, zipo, sitaki kuzitazama hizo kwa kirefu. Mimi nina maswali tu, nina maswali yanitia mashaka na kereketwa katika nafsi yangu. Sasa naomba muyajibu maswali haya, lakini sharti langu ndio lile lile la mwanzo. Swali la kwanza mmelisikia, ambalo katika maudhui moja kuna vipengele kama viwili. Swali jingine, maudhui nyingine ina maswali sasa ya ukhalifa. Swali la kwanza ni kuhusu msimamo wa Ali bin Abi Talib dhidi ya ukhalifa wa Abu Bakar na Umar radhiyallahu anhum. Ali wa Abu Bakar wa Umar radhiyallahu anhum wa an jamii ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ali bin Abi Talib alikuwa na mawqifu gani? Je, Ali bin Abi Talib alikula kiapo cha utiifu kwa Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu au la? Iwe ni siku ile ile au siku moja au wiki moja au mwezi mmoja au mwaka mmoja. Je, Ali bin Abi Talib alikula kiapo cha utiifu kwa Abu Bakari au la? Hili ndio swali la kwanza. Kwa maana kwamba baada ya kuchaguliwa Abu Bakar radhiyallahu anhu, je, Ali bin Abi Talib alikubali kumpa mkono Abu Bakar ni Siddiq akimwambia nimekubali leo wewe kuwa ni mtawala wangu au la? Nauliza maswali haya haina maana kwamba sina majibu. Majibu niko nayo, ndio maana nawapa kabisa, ambayo yanipa wasiwasi. Baada ya kuvichungulia vitabu vyenu nikagundua kuna baadhi ya mambo ambayo yapo yanipa maswali mimi, na ninawapa Waislamu wengine wayasikie maswali hayo na wasiwasi huo. Je, wataungana mkono na mimi au na nyinyi? Nitaanza na huyu huyu kwa sababu kitabu chake kwa karibu, Aslu Shi'ati wa Usuluha, Muhammad Hussein Al-Kashif Al-Ghita anasema kwenye kitabu chake Aslu Shi'ati wa Usuluha, ametoa maelezo kwanza katika ukurasa wa 123, akenda akafikia kusema, anamzungumzia Ali bin Abi Talib na masala ya bai'a ya Abu Bakar. Baada ya kupewa bai'a, sio tazungumza Saqifa, Omar kafanya hivi, vurugu fulani hivi, maneno mengi na porojo nyingi ambazo ukiziweka katika mizani utaona kwamba ni habaan manthura. Sasa sitaki kuyazungumzia haya, bali nazungumzia hiki kitendo cha imamu maasum kwa itikadi yenu. Ali mwaitakidi kwamba ni maasum, amekingwa, hafanyi dhambi tangu utotoni kwake, tangu alipozaliwa mpaka alipokufa, hakosei, si kwa bahati mbaya wala kwa makusudi, wala hasahau. Huyu Ali bin Abi Talib, Muhammad Hussein Ali Kashif al-Ghita anasema wahina raa al-khalifataini, wahina raa al-khalifat, wahina raa anna al-khalifataini, pale alipoona kwamba hawa makhalifa wawili, akasema ani al-khalifata al-awwal wathani, namkusudia khalifa wa kwanza ambaye ni nani? Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu, na khalifa wa pili ambaye ni Umar ibn al-Khattab al-Faruq radhiyallahu anhu. Alipoona kwamba hawa makhalifa wawili badhala aqsa al-juhdi fi nashri kalimati at-tauhid, alipoona ule upeo wa mwisho wa juhudi kwamba wametoa upeo wa mwisho katika juhudi za kutawanya neno la tauhid. Ali alipoona kwamba hawa makhalifa wawili badhala aqsa aljuhdi, wametoa juhudi za mwisho kabisa fi nashri kalimati tauhid, katika kulitawanya, kulitangaza neno la tauhid. Neno la tauhid ni lipi? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ali alipoona kwamba hawa jamaa wameminyana kikweli kweli katika kueneza neno la tauhidi, la ilaha illa Allah, kutangaza Uislamu, watajihizi aljunud, na kuandaa vikosi vya vita, maaskari, wa tawsi'i alfutuhi, na kufungua na kutawanya na kupanua wigo wa Uislamu, miji ya Kiislamu ikawa inatanuka. Alipoona juhudi hiyo, walam yastathira, na alipoona kwamba hawakujipendelea, pengine wakaiba mali katika Baitul Mali wakachukua wao au wakawapa jamaa zao, lam yastathira walam yastabidda, wala hawakufanya dhulma. Alipoona hivyo Ali bin Abi Talib baya wasalam, baya wasalam, alitoa kiapo cha utiifu na akajisalimisha. Mnanielewa?
Ali bin Abi Talib alipoona juhudi, na hii ndio hakika, ukiisoma historia, ukimtazama Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu katika wakati wake, utaiona juhudi. Nilieleza hapo katika Ijumaa namna walivyotoa juhudi ya kuwarudisha watu katika hadhira ya Uislamu walioritadi. Nikataja masala ya vita vile vya Hadiqatul Maut kule Al-Yamama, juhudi kubwa ya kuuhami Uislamu. Abu Bakar aliifanya juhudi hiyo na Ali bin Abi Talib aliishuhudia. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu al-Faruq, a'la Allahu darajatahu fi iliyin, mtu huyu aliendeleza au aliusimamia Uislamu kwa kiwango cha ajabu kabisa ambacho hakuna yoyote katika masahaba katika utawala wake ameyafanya aliyofanya Umar. Umar ndiyo aliangusha daula mbili kubwa akiwa yeye ni amir, kwa sababu yanapofanyika mambo, ikiwa wewe ni mtawala yakafanyika mambo kwa kupitia wewe, kwa amri yako na mipango yako, hata kama wewe hukuhudhuria vitani, basi ujue kwamba hiyo ni manqaba, ni sifa njema kwako na zitarudi kwako. Na yakifanyika mambo maovu, na wewe utalaumiwa kama wao wanavyomlaumu Yazid ibn Muawiya. Wanasema, mtasema kwamba Yazid hakumuua Hussein, lakini yeye ndiye alikuwa mtawala. Mtasema Umar hakufanya khairi, lakini yeye ndiye aliangusha dola ya Upersia, dola ya Majusi. Yeye si ndiye aliangusha dola ya Wakristo Warumi. Yeye si ndiye aliyefanya futuhati mbalimbali. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, dhaka shiblu min dhaka al-asad, ametoka katika madrasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Sasa Ali bin Abi Talib alipoona juhudi hizo, akaona kwamba hawa watu mimi sikubaliani nao katika maelezo yao haya kwa upande fulani, lakini haya twendeni hivyo hivyo kivyao vyao. Mbona Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu atoa mkono wa kiapo? Na tukirudi nyuma kidogo au tukisogea mbele kidogo, tunakutana na maneno ya ajabu. Maneno haya ndio yanafanya mimi niunganishe na kwanza. Maneno yenyewe yanasema hivi pale katika maneno yaliposema, walakinna shi'ata al-imamiyata zadu ruknan khamisan huwa al-i'tiqadu bil-imama, wa yani an yu'taqada anna al-imamata mansabun ilahiyyun kan-nubuwah, fakama anna Allah subhanahu yakhtaru man yasha'u min ibadihi lin-nubuwati war-risala ويؤيده بالمعجزة التي هي كنص من الله عليه وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيار فكذلك يختار للإمامة من يشاء ويأمر نبيه بالنص عليه. Nimesoma maelezo kwa kirefu, lakini nukta ya msingi ninayotaka, huyu bwana anasema ni kuitakidi kwamba uimamu ni cheo kinachotoka kwa Allah kama vile utume, kwa maana kwamba kama vile Allah ambavyo anamteua anayemtaka katika waja wake akamfanya kuwa ni mtume, na wanadamu hawana khiari ya kumchagua nabii, wakakaa kwamba jamani, sasa nabii wetu amekufa, waonaje tumchague mtu fulani awe nabii? Hilo haliko, si ndivyo? Basi anasema kama hivyo hivyo uimamu hakuna khiari kwa watu kumchagua fulani awe ndiyo imamu, awe khalifa, si uchaguzi wa watu. Kwa mfano, nitakupeni mfano wa wazi. Tujalie Mtume swalla salama baada ya kufariki kwake au kabla ya Mtume, baada ya Mtume swalla salama amefariki, akajitokeza mtu akasema, jamani, tumchagueni mtume wetu sasa kwa sababu yuko kashaondoka. Au utasema hili haliwezekani kwa sababu hautume hauendelee. Taibu, kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mathalan Makureishi wakaamua, hebu tumchagueni huyu Abu Talib au Abu Jahli au Al-Mughira au fulani, tumchagueni mmoja katika hawa awe nabii wetu. Nitakuulizeni swali, je, jambo hilo litakuwa ni sahihi? Swali la kwanza hilo.
Lakini hili siwaulizi wao, naulizeni nyinyi. Kama si sahihi, je, ni nini hukumu ya mwenye kumkubali mtume huyu aliyechaguliwa na watu? Awa Muislamu? Wazee wa mji wameamua kumchagua kijana fulani kwa sababu mtanashati, ana busara, ana hiki, kwamba wewe ndio nabii. Ukaona mimi pia namkubali huyu. Nini hukumu ya kumchagua, kumkubali nabii huyo? Kwa sababu uimamu ni cheo kama cheo cha utume. Mwanadamu hana hiari ya kumchagua mtume. Unataka kutuambia vile vile wanadamu hawana hiari ya kumchagua imamu? Sasa tunaona huyu imamu, huyu khalifa kachaguliwa na wanadamu. Alafu jambo la kunishangaza zaidi, namuona Ali bin Abi Talib ambaye nyinyi mwasema ni maasum, akubali kuwa chini ya imamu huyo wa kubuni. Mimi hapa napata mashaka. Mimi hapa napata mashaka. Akaa kimya yeye na watu wake kama wapo, lakini ni kundi ambalo limeundwa kuonyesha kwamba kulikuwa na upinzani fulani, kuna watu walikuwa hawakubali ukhalifa wa Abu Bakar na Umar na wengineo. Lakini swali la msingi, kwa nini Ali bin Abi Talib alitoa kiapo cha utiifu kwa Abu Bakar akijua kwamba yule amekufuru kwa kujipachika mansabu au cheo ambacho si chake? Mnaelewa? Hili ni swali libaki kwenu. Katika Biharul Anwar juzu ya 33 anasema katika Biharul Anwar, kadhalika katika sharhi ya Nahj al-Balagha Ibn Abi al-Hadid na katika Al-Gharat anazungumza maneno kama haya kwamba Ali asema mimi nikenda kwa Abu Bakar nikafika kwake, baada ya kuliona neno limekuwa juu, neno la Allah, nikaona Abu Bakar yeye amefanya usawa, amefanya njia sawa sawa, nikasahibiana naye kwa ajili ya kumnasihi. Fasahibtuhu munasihan wa ata'tuhu fima ataa Allah fihi jahidan. Yani haya yalikuwa ni maneno ya kutilia nguvu. Hili ni swala la kwanza. Kwa nini Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu anakula kiapo cha utiifu kwa Abu Bakar na hali ya kuwa uimamu ni cheo kitokacho wapi? Kwa Allah. Haifai mtu mwingine kujipachika, kama vile utume mansabun ilahiyun kanubuwa. Isitoshe, mbele yangu hapa nina kitabu chaitwa Nahjul Balagha. Bado maswali. Swali la pili kuhusu uimamu. Hiki kitabu cha Kishia chaitwa Nahjul Balagha. Katika Nahjul Balagha ukurasa wa 227, 427 kwa mujibu wa kitabu changu hiki 427, pana maneno hapa. Barua ya sita katika barua zake alizoziandika Ali bin Abi Talib kwenda kwa Muawiya, barua ya sita. Weka fungue katika Nahjul Balagha, barua ya sita, anasema maneno haya: innahu bayani alqaumu alladhina bayau Aba Bakrin wa Umara wa Uthmana ala ma bayauhum alayhi. Ali anasema kwa hakika, anamwambia Muawiya, kwa hakika hali washani, hakika mambo yalivyo, wamenipa mimi kiapo cha utiifu wale jamaa wale. Akatumia lamu ya ahdu, al-ahdu dhikri, bayani alqaum alladhina bayau Aba Bakr, wamenipa mimi kiapo cha utiifu wale jamaa waliompa kiapo cha utiifu nani? Abu Bakar. Yani wale wale jamaa wa Saqifa wale. Mpo? Siwaambie watu walifanya dhulma, wakamdhulumu, wakapokonywa pale Abu Ali. Asema wale wale kama ni majambazi ndio hao hao, madhalimu hao hao, ndio watu wema ndio hao hao. Hao ndio walionipa mkono, walionipa mimi kiapo cha utiifu. Alladhina bayau Aba Bakr, wale wale waliompa bai'a Abu Bakri wa Umara, na wale wale waliompa bai'a Umar wa Uthmana, na wale wale waliompa bai'a Uthman, ndio walionipa bai'a mimi. Ala ma bayauhum alayhi, kwa yale yale ambayo wao walikula kiapo cha utiifu juu yake. Kama walikula kiapo cha utiifu Kwamba wafanye dhulma, basi ndio hayo hayo. Na kama walikula kiapo cha utiifu kwamba watasimama katika haki, basi ndio hayo hayo. Asema nani maneno hayo? Ali bin Abi Talib. Asema falam yakun lishahidi an yakhtar, aliyekuwepo pale hakuwa na khiari, hakuna ile sita sita akawa na khiari, mimi nikitaka nitampa bai'a, nisipotaka basi Wala lilghaibi an yarud, wala kwa yule ambaye hakuwepo pale hakuwa na nafasi ya kukataa. Mimi swali langu halipo hapa kwa sababu lishatangulia. Swali langu liko kwenye maneno haya, yasema hivi: innama shura lilmuhajirina wal ansar fa in ijtama'u ala rajulin wasammauhu imaman kana dhalika lillahi ridha. Maneno haya tu ndio mimi nina mushkili nayo. Anasema hivi, kwa hakika hapana vingine. Ali bin Abi Talib huyu asema hapana vinginevyo, shura inayokubalika, shura ya kweli, innama shura, shura ya kweli, lilmuhajirina wal ansar, ni ya muhajirina na ansar. Shura ni ya muhajirina na ansari. Wao wakikaa muhajirina na ansar wakajadili jambo kwa maslahi ya Uislamu, wakaamua walifanye, fa in ijtama'u ala rajulin, wakikusanyika kwa mtu fulani wakamchagua, wasamauhu imaman, wakamwita kwamba wewe ndiye imam, watakuwa madhalim, watakuwa waongo, watakuwa wezi? Anasema kana dhalika lillahi ridha, hilo kwa Allah itakuwa ni radhi, Allah iko radhi nalo. Lakini mlituambia hiki ni cheo, sharti achague Allah subhanahu wa ta'ala, wanadamu hawana nafasi. Mkatusomea aya wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtaru ma kana lahumul khiyara. Mwatusomea aya, mwatuambia aya hii eti mahala pake ni hapa, kwamba Mola wako ndiye anayeumba anachokitaka na anamchagua anayemtaka. Wao wakasema kwa kuchagua kwa ajili ya uimamu na utume, hawana wao khiari. Sasa mbona huyu azungumza jambo la shura? Je, hawa muhajiruna na ansar waweza kukusanyika wakamchagua nabii alafu Allah akawaradhi nalo? Hawa muhajirina na ansar wanaweza kuongeza idadi za rakaa ikawa Allah yuko radhi na hilo, wakasema sisi muhajirina na ansari tunasema kuanzia leo adhuhuri rakaa 5. Inawezekana? Haiwezekani. Ni kwamba wanapokaa katika jambo la kujadili ni lile jambo linalojadilika, ni jambo ambalo liko katika mikono yao na uwezo wao, na hili ndilo lilifanya kwa Ali bin Abi Talib. Sasa swali linakuja, ikiwa mnasema cheo cha uungu, yani cheo cha kiungu, mansabun ilahiyun, ni cheo ambacho sharti achague Allah subhanahu wa ta'ala kama vile utume. Swali linakuja, imekuwaje Ali bin Abi Talib atoe nafasi? Kama ni kweli kwamba khalifa ni lazima achaguliwe na Allah kama nabii, kwa nini Ali anatoa haki ya uteuzi kwa muhajirina na ansari? Hili ndio swali langu. Wana tabia ya kuzungumza maneno na kupeleka maneno katika mazingira ambayo si yake. Ukiwashinda katika kwamba hapa kazungumza kwa takia tu, hapa kazungumza kwa takia, lugha hiyo mimi siitaki, siitaki kabisa, kwa sababu hayo utakayozungumza pia nitakwambia kazungumza kwa takia. Kwa hiyo dini itakuwa imekwisha. Dini imefanyaje? Imekwisha. Kama wewe unaweza kusema kwamba hili ni takia, basi na hilo pia ni takia. Takia vipi? Ndio hapo sasa tuminyane sasa. Dini maana yake itakwenda kwa akili zetu sasa. Sitochagua tu wenyewe. Ukiona umebanwa unasema hii ni takia. Na mimi ukinibana mahali fulani nakwambia hii ni takia. Mbona Abubakar anambia Abubakar kakaa pale kwenye ukhalifa takia tu. Swali la msingi, kwa nini Ali bin Abi Talib anatoa haki ya uteuzi kwa muhajirina na ansar na hali ya kuwa hiki ni cheo kama cheo cha utume? Na haya maneno kwenye vitabu vyenu tena athibitisha kwamba wao wakimteua mtu Allah yuko radhi na hilo. Kana lillahi ridha. Maneno kama haya ninaweza kuyarudia tena nitapozungumza katika maswali yangu kuhusu maswahaba na msimamo wao. Hii ni nukta ya swali la pili.
Kitabu na kifunga na kiweka pembeni. Aliye na wasiwasi kitabu kipo hiki hapa, kama atakujibu leo sasa hivi. Swala jingine ambalo mimi lanipa wasiwasi sana kwa upande wa Shia Ithna Asharia ni pale niliposoma maneno katika kitabu Al-Ihtijaj let cha Abu Talib Ali. Hiki kitabu hiki ni kitabu cha Kishia. Kitabu hiki ni kitabu cha Kishia, kimeandikwa na mwanachuoni wao wa karne ya 6. Leo ni karne ya 15, 1400. Ikiingia karne ya 14, 1400, karne ya 5 imeanza. Sasa hii ni karne ya 15. Yaani karne ya 15 imeshaanza na tunakimbilia nusu sasa. Huyu ni mwanachuoni wa karne ya 6. Alifariki mwaka 560 na hivi. Anaitwa Abu Mansur Ahmad bin Ali bin Abi Talib. Na uzuri zaidi kitabu hiki kimehakikiwa, ni chapa mpya hii, imehakikiwa na baadhi ya waandishi wa Kishia, lakini msimamizi mkuu ni shekhe wao akiitwa Jaafar Subhani. Huyu ni katika Ayatullah, wanamuita Ayatola, Ayati, katika wale wenye kupiga vilemba vikubwa kule Iran. Jaafar Subhani amefanya ishrafu. Sasa hii nilionayo hapa ni juzuu ya pili. Nataka msikie haya maneno katika ukurasa wa 69 hapa kwenye rangi. Nimesoma nikakuta kwamba baada ya kutokea mzozo uliopita baina ya Ali bin Abi Talib kwa upande mmoja radhiallahu anhu na akiwa na jeshi lake, na upande wa pili yuko Muawiya bin Abi Sufyan radhiallahu anhuma na jeshi lake. Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu na jeshi lake, na Muawiya ibn Abi Sufyan radhiallahu anhuma na jeshi lake. Sababu kubwa ya kukutana ni mzozo uliojitokeza baada ya kuuawa Uthman radhiallahu anhu. Wauaji walikuja watu waovu wakiongozwa na Abdullah bin Saba na kikundi cha watu waovu, shiraru nnas, walikuja kumvamia khalifa Madina wakati mji wa Madina uko wazi, yani uko mtupu, watu wamekwenda haji, wako njiani, watu ndio wanarudi sasa kutoka hija. Wale wafuasi wa Abdullah bin Saba na kundi lao tayari walikuwa washaizingira nyumba ya Uthman kwa muda na wakamuua. Katika mauaji haya hakuna sahaba hata mmoja aliyeshiriki, wote walikuwa ni watu ambao si masahaba. Anayetajwa mashia wasema masahaba wakubwa kama Tijani, masahaba wakubwa wamemuua Uthman. Nani? Amtaje Muhammad bin Abi Bakr, lakini anawavuga wazuga watu na kuwavungavunga hivi. Nawaambia hivi, Muhammad bin Abi Bakar amezaliwa njiani, watu wanakwenda Hijjatul Wadaa. Baada ya Hajjatul Wadai siku 82 83 Mtume swalla salam afariki. Kwa maana ya kwamba Mtume anafariki, Muhammad bin Abi Bakari ni mtoto kichanga cha miezi 3, hata maji hajaweza kuita hata mma. Sio watoto wadogo wasema mma. Sasa yeye pia hajafikia huko. Sahaba wa vipi huyo? Kwa hiyo hakuna katika masahaba. Na wanataja riwaya za uongo kwamba Aisha kasema uktulu Nathalan fa innahu qad kafar. Ni riwaya maudhua, imepitia kwa Nasri bin Muzahim. Leta nyingine. Kwa hiyo hakuna sahaba aliyeshiriki. Sasa baada ya kuuawa Uthman, masahaba walioko Madina wakakusanyika, wakalitazama hili jambo kwa haraka, wakasema ukhalifa utakwenda kwa Ali bin Abi Talib. Wakakusanyika hawa muhajiruna na ansari aliowataja kwenye hadithi, kwenye maneno haya, wakamchagua Ali bin Abi Talib. Na hii ndio sawa sawa. Sasa ikaja Muawiya asema hivi, mimi sikubaliani. Yeye bado alipotakiwa sasa na wewe, kwa sababu alikuwa ni gavana wa Damascus, aliteuliwa na Uthmani akiwa yuko Damascus kwamba yeye ndio gavana wa kule, na alikubalika na watu. Sasa aliposikia bwana Uthmani ameuawa na Waislamu sasa hivi wamemchagua Ali bin Abi Talib, asema hapana, mimi sikubaliani na uteuzi huo. Hakuna uteuzi kwanza mpaka tuwakamate wauaji waliomuua Uthmani wauliwe, alafu tuangalie swala la ukhalifa, kwa sababu ni katika jamaa zake katika Bani Umayya. Uthmani ni katika Bani Umayya radhiyallahu anhu.
Ali amwambia hapana, kubali kwanza. Kwa mzozo ukaja hapo, kubali kwanza. Sasa mimi sikubali kwanza mpaka tulimalize jambo hili. Ali bin Abi Talib katika hili alikuwa katika haki na Muawiya katika hili alikosea. Hivi ndivyo wanavyozungumza Ahli Sunnah wal Jamaa kwa jitihadi zao walizozifanya, na Allah alitakupitisha jambo na likawa. Kwa hiyo Waislamu wakakutana katika sehemu ya Siffin. Sasa hivi Siffin iko Sham, iko Syria. Sio kama zamani ilitoka mahali fulani ikahama. Maana kulikuwa na majina ya kizamani. Sehemu hii inaitwa Sham. Ukanda mkubwa ukiangalia imemeza nchi karibu 3-4. Sham sasa hivi ndio zile nchi za Jordan, Al-Urdun, Palestina, Lebanon pamoja na nini? Na Syria. Sham. Sasa ndio maana nikasema sasa hivi iko Syria. Waislamu wakakutana katika sehemu hii. Si kwa sababu hawa Sunni hawa Shia. Ali bin Abi Talib hili analizungumza vizuri katika Nahjul Balagha. Lakini naona kama nitakimbia kwenye maudhui ambayo ilikuwa ni swali ambalo nilikuwa nataka kulizungumza. Katika ukurasa 525 naweka sawa tu mambo ili tupite katika usalama. Mtu asije akasema hivi na hivi. Msiseme hivyo. Haikuwa vita baina ya Sunni na Shia kama wanavyoleta fikra baadhi ya watu. Ilikuwa wote ni ahlu sunnah wal jamaa, kwa maana kwamba wote wamesimama katika sunna na wao katika jamaa. Ikhtilafu imekuja katika mawazo. Muawiya asema hivi na ana nguvu za kijeshi, Ali asema hivi. Sasa Ali bin Abi Talib anawaambia, anaelezea ile habari katika Nahjul Balagha ukurasa 525, anasema hivi, sikiliza. Wa min kitabin lahu alayhi salam katabahu ila ahli al-amsari yaqussu fihi ma jara bainahu wa baina ahli Siffin. Ana kichwa cha habari tasema ay kutubuhu ila ahli al-amsari, imekuja hivi kutubuhu, barua zake kwenda kwa watu wa miji. Yaqussu fihi, anaelezea ndani ya barua hiyo ma jara bainahu wa baina ahli Siffin, yale yaliyojiri baina yake yeye na watu wa Siffin. Anaelezea nini kwenye barua hizi? Maandishi yameandika Ali bin Abi Talib. Anasema hivi, wa kana badu amrina, ulikuwa mwanzo wa jambo letu, anna iltaqaina walqaumu min ahli Shami, ni kwamba sisi tulikutana na watu katika watu wa Sham. Mwanzo ulianza hivyo. Wadhahiru anna rabbana wahidun, shika maneno hayo. Na dhahiri ni kwamba Mola wetu sisi ni mmoja, na hali ya kuwa dhahiri Mola wetu sisi ni mmoja, kwa sababu wao ni wao halia hapa. Wa nabiyuna wahidun, na mtume wetu sisi mmoja. Watu wa Sham ni kina nani? Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu anhuma. Ali asema mwanzo wa jambo letu kukutana sisi, hali ilikuwa dhahiri dawa yetu sisi ni Mola wetu sisi ni mmoja na mtume wetu mmoja na dawa yetu wa da'watana wadhahiru anna rabbana wahidun wa nabiyana wahidun wa da'watana fil islami wahidatun. Mola wetu ni mmoja, mtume wetu ni mmoja, na da'wa yetu sisi katika Uislamu ni moja. Sikiza maneno mengine anaongeza, asema wala nastaziduhum fil imani billahi, sisi hatuwazidi wao katika kumwamini Allah, watasdiq birasulihi, na kumsadikisha mtume wake, wala yastazidunana, wala wao hawatuzidi sisi chochote, tuko sawa sawa. Mnanielewa? Al-amru wahidun, jambo ni moja tu. Asema illa makhtalafna fihi min dami Uthman, isipokuwa kwa lile tulilokhtalifiana kuhusu damu ya Uthmani, hili ndilo lilifanya sisi tupigane. Wa nahnu minhu bara, na sisi tuko mbali na damu ya Uthmani, hatukuhusika kumuua Uthmani. Kwa sababu pia kuna baadhi ya wazushi walieneza maneno kwamba eti Ali bin Abi Talib anawajua waliomuua Uthmani na yeye kawahimiza, lakini anawalinda. Muawiya asema kumbe ndio hivyo, basi hatukubali ukhalifa wake. Sasa Ali bin Abi Talib ajitakasa, asema hapana, mimi sihusiki na damu ya Uthmani, lakini mwanzo jambo letu sisi ni moja. Mola wetu ni mmoja, mtume wetu ni mmoja, dawa yetu sisi ni moja. Sisi hatuwazidi wao katika imani ya kumwamini Allah na mtume wake na kumsadikisha, wala wao hawatuzidi sisi. Jambo ni hili Moja, isipokuwa tumekhtalifiana kuhusu damu ya Uthman. Mpo? Sasa Waislamu kweli walipigana, yakatokea yaliyotokea baina yao. Waislamu wengi walikufa katika vita ile, na masahaba wengi kwa majina yao tuko nayo ambao hawakushiriki vita vile wakakaa pembeni, wengi, na baadhi yao wachache walikuwa pamoja na Muawiya, na baadhi yao vile vile wachache walikuwa pamoja na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhum ajma'in. Na katika vita hivyo akauawa Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhuma wa ardahuma. Sasa baada ya mambo mengi kujiri pale, mwaka ilikuwa ni mwaka 34, 36 baada ya kutawala Ali bin Abi Talib, mpaka umeingia mwaka wa 40, matatizo sasa ikapangwa njama na kikundi kilichoasi katika utawala wa Ali bin Abi Talib, Khawariji wa Naharawani. Wakajitokeza baadhi ya watu wakabeba jukumu la kumaliza fitna. Waliona kwamba ni kumaliza fitna, kumbe wanaingia kwenye fitna kubwa zaidi. Akajitokeza mwovu katika wao, akenda akamuua Ali bin Abi Talib. Ali akauawa, akapigwa visu Ali bin Abi Talib wakati akiswali, akauawa madhuluman radhiyallahu anhu. Sasa utawala ukienda kwa Hasan, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema khilafatu nubuwati ba'di 30 sana, ukhalifa wa kiutume hasa ule uliosimama katika minhaji nubuwa ni miaka 30. Ahlu sunna wanahesabu miaka 30 mpaka miezi 6 aliyotawala Uthman, aliyotawala Al-Hasan bin Ali. Mnaelewa? Ambao ilikuwa ni mwaka 41. Hasan bin Ali alirithi jeshi, silaha, mali, madaraka na kila kitu kutoka kwa babake. Alirithi vitu hivi. Sasa akaona sasa nimerithi nguvu hizi, pamoja na kwamba watu wa Muawiya, Khawariji wa Naharawani, mimi naweza kuwapiga, maana watu wa Muawiya walipigwa, na ndio maana wakataka sulhu. Maana wakisimama wanapigwa, jeshi la Ali ni kubwa na lina nguvu. Tumeelewana? Watu wa Naharawani wakapigwa. Sasa aona kwamba niendelee kupigana nao hawa ya nini? Ya nini nipigane nao? Akasema hapana, ni lazima tufanye sulhu. Tufanye sulhu. Lakini sulhu hii ndio imefanya mimi nitoe maelezo haya, na ni swali langu la tatu. Al-Hasan ibn Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhuma akaamua kujiuzulu. Unajua kujiuzulu? Nyinyi wa Tanzania msema kung'atuka. Akang'atuka, akaachia madaraka, kumwachia Muawiya. Wama adraka ma Muawiya. Mnanielewa? Lakini maneno haya siyatoi kichwani mwangu, ninawanukulia. Kwa kuwa yeye anafahamu kama vile alivyofundishwa na baba yake kwamba wale ni Waislamu wenzetu, dini yetu ni moja, Mola wetu ni mmoja, mtume wetu ni mmoja, dawa yetu ni moja, tumekhtalifiana katika hili tu, naweza kulimaliza mimi. Kwa mafundisho hayo anawaambia watu wake Hasan ibn Ali radhiallahu anhu, ara wallahi anna Muawiyata khairun li min haulai, ara wallahi anna Muawiyata khairun li min haulai. Nimerudi kwenye kitabu Al-Ihtijaj cha al-Imam Abu Mansur Ali bin Abi Talib At-Tabarsi au At-Tabrasi min ulamai al-qarni as-sadis, katika wanawachuoni wa karne ya sita wa Shia Ithna Asharia. Katika juzuu ya pili ukurasa wa 69 anasema mimi ninavyoona kwamba huyu Muawiya huyu ni bora kwangu mimi kuliko hawa. Hawa kina nani? Mimi sitaki nijibu mimi, wala msijibu nyinyi. Atajibu Al-Hasan. Mimi naona Muawiya ni bora kuliko hawa. Kina nani? Anasema yazumuna annahum li Shia, hawa wanaodai kwamba ni Shia wangu, eti kwangu mimi ni Shia, wapenzi hawa. Muawiya ni bora kuliko hawa. Mimi nitakuulizeni na wauliza mashia sasa, je, salafu wenu Waliotangulia nyinyi katika ushia ni bora au nyinyi ni bora kuliko wao? Nyinyi mashia wa sasa mliopo hapa Duga, Tanga, Tanzania, Afrika Mashariki, duniani kwa ujumla, nyinyi ni bora Shia wa zama hizi au wale waliotangulia wakasuhubiana na Ali bin Abi Talib kisha wakasuhubiana na mwanawe Al-Hasan bin Ali? Nyinyi ni bora au wale? Jibuni swali hilo, na swali hilo litajibiwa mbele ya hadhara za watu. Sitaki mjibu pembeni, nataka mnijibu mwenyewe nikiwepo, kwa maana mnialike leo, tunataka kujibu maswali yako mbele za watu, kwa maana kwamba mjadala au mdahalo, msijibu pembeni. Kama wale ni bora, basi Hasan anasema Muawiya ni bora kuliko wale. Yazumuna annahum li Shia, wanadai kwamba wao kwangu mimi ni Shia. Ibtaghau qatli, wataka kuniua. Wantahabu thaqli, na wakapora mizigo yangu. Wa akhadhu mali, na wakachukua mali yangu. Wallahi la an akhudha min Muawiyata ahdan ahqinu bihi dami wa amanu bihi fi ahli khairun min an yaktuluni. Mimi kufunga mkataba na Muawiya ikawa ni sababu ya kuhifadhi damu yangu, nikasalimika kwa familia yangu, ni bora kwangu mimi kuliko kuniua. Hapa pana maswali kama mvua, lakini nitauliza kidogo, nsiwahemeze. Kuna maswali machache mengi, lakini nitauliza machache. Ukhalifa ni kama utume. Je, kama ukhalifa ni kama utume, nabii anaweza akaudhiwa kikweli kweli na watu wake kisha akaamua kujiuzulu? Kwamba mimi jamani, kuanzia leo mimi najivua, si mtume tena, si utaki, chukueni nyinyi. Aweza? Nini hukumu ya nabii huyo? Haiwezekani kutokea kwa nabii. Rahima Allahu akhi Musa laqad udhiya akthara min hadha fasabar. Mtume sallallahu alayhi wasallam, au kama qala alayhi salatu wassalam, asema Allah amrehemu ndugu yangu Musa, ameudhiwa zaidi kuliko hivi, lakini alisubiri. Musa aliudhiwa sana, mpaka Allah anasema kwenye Qur'an, mpaka anasema Musa, lima tuudhunani, kwa nini mnaniudhi? Bani Israeli walikuwa susuavu, walimuudhi kweli, lakini hakujiuzulu, alisubiri. Sasa Hasan amefanywa lipi kubwa kama kuuawa? Kam min nabiyin wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathir fama wahanu lima asabahum fi sabilillah wama dha'ufu wama istakanu wallahu ma'a as-sabirin. Hapa alikuwa ndo mahala pake, kwa nini ajiuzulu? Hamjajiuliza swali hilo? Kama ukhalifa ni cheo chatoka kwa Allah kama vile utume, ilikuwaje Hasan ibn Ali ajiuzulu? Patakuwa na moja mambo mawili. Ima kujiuzulu kwake ni kwa sawasawa, ni jambo sahihi, kwa hiyo ukhalifa si cheo kama utume, hilo mlikubali. Au mkubali kwamba amefanya makosa kwenye kujiuzulu kwake kwa sababu ukhalifa ni kama unabii. Ukikubali hilo, atakuwa Hasan si maasum, hakukingwa na makosa. Ukikubali Hasan si maasum, tayari ushafungua ule uzi uliofunga. Ulifunga kibunda chako vizuri cha uzi, mara kimefunguka chote. Kama ulifuma nyuzi zako katika za kitambaa, mara chote kimefanyaje? Kimefunguka. Hadamta ma banaitahu sinin, umevunja lile yale uliyoyatengeneza miaka mingi, watupigia kelele, umeyavunja yote kwa wakati mmoja. Isipokuwa sasa hawa wana lugha ya kiujanja, ndio maana nataka niweke sawa hapa. Wanasema Hasan unajua alifanya vile kwa maslahi, alifanya vile kwa maslahi. Alafu Allah atuongoze katika haki. Batili kitu kibaya sana, matamanio ya nafsi. Wanasema angalia hata Mtume sallallahu alaihi wasallama katika ule mwaka wa sulhu ya Hudaybiyah, aliingia mkataba na makafiri, alikubali kutanazali baadhi ya mambo akayaachia, pamoja na kwamba ilikuwa sio inawakandamiza Waislamu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikubali. Kwa hiyo kwa maslahi ya Waislamu, kulinda damu za Waislamu. Hapa sasa hivi wanakubali, wanasema kwamba wale pia nao ni Waislamu.
Kwa maslahi ya kulinda damu na nguvu ya Waislamu ikabidi afanye sulhu. Haya maneno mnaweza kuwadanganya watu ambao hawakusoma na hawataki kutumia akili zao katika kutafakari mambo. Yapo mambo ya kujadilika, yako mambo ya kujadiliwa, na yapo mambo ambayo yanakubali kutanazali. Katika Uislamu yapo kwa maslahi fulani, unaweza ulikuwa ulifanya jambo fulani, lakini kwa kuangalia maslahi fulani ukaona kwamba kwa wakati huu afadhali niliwache jambo hili ili mambo yasijakaribika zaidi. Yapo. Kuna mambo hakuna tanazuli juu yake, hakuna kutanazali. Nabii hawezi kutanazali ajivue utume kwa sababu kaudhiwa, haiwezekani hata siku moja. Na katika suluhu ya Hudaybiyah Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na mikataba yote hakujivua utume. Au mnataka kutuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ile alikubali kujivua utume? Lakini Hassan alijivua madaraka, akampa madaraka Muawiya. Wafuasi wake wakamwambia kafarta, umekufuru, kwa sababu walitaka vita viendelee. Lakini Hassan ni bishara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema inna ibni hadha sayyidun yuslihu Allahu bihi taifataini min almuslimin, taifatain adhimatain min almuslimin. Mjukuu wangu huyu, mwanangu huyu ni sayyid, bwana mkubwa, Sayyid Hasan ibn Ali. Huyu mjukuu wangu mimi ni sayyid. Allah atakuja kusuluhisha kupitia yeye makundi mawili yatakayopigana katika Waislamu. Fakana fasummiya amu tanazulihi, ule mwaka wa kutanazali kwake, ama aljamaa, ukaitwa kuwa ni mwaka wa umoja. Waislamu waliungana. Waislamu wanaweza kupigana, inaweza kutokea fitna wakapigana. Qur'ani inatufundisha hivyo, wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu, ikiwa makundi mawili ya Waislamu yakipigana, na hawa walipigana ni makundi mawili ya Waislamu, lakini watu wa batili wakayapuzia mambo haya, na mpaka leo yanapuziwa, yanazungumzwa katika sura ya ajabu kabisa. Badr na Uhud pia haizungumzwi hivyo. Almuhimu, swali langu liko katika sehemu, kwa nini Hasan ibn Ali ajiuzulu ukhalifa? Hilo ndio swali nataka kujibiwa kwa mujibu wa maandiko, si kutoka kichwani kwako. Moja hilo. Pili, kwa nini ampe ukhalifa kafiri ambaye ni Muawiya bin Abi Sufyan, iwe kwa mkataba, bila ya mkataba, kwa maandishi, bila ya maandishi? Kwa nini ampe ukhalifa mtu kafiri? Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na nafasi ya kumpa ukhalifa nini utume Abu Jahali ili asiendelee kumuudhi? Nataka maswali hayo yajibiwe. Ni maana nikaita maswali bila ya majibu. Sitaki kujibiwa kwa kujifungia chumbani au kujifungia msikitini au kukaa kwenye baraza za kahawa na kwenye madhumna na nataka nijibiwe kielimu. Mimi ndiye muulizaji, nimeuliza mbele za watu, nataka kujibiwa mbele za watu. Meza moja hapa, moja hapa, maiki moja pale, nyingine huku, vitabu viwekwe, watu wajibu maswali, tusibabishane. Mnaelewa? Mimi nimeshashika kasi, sijui nyinyi kuna uwezekano wa kusimama au tuendelee tu? Maana mweza mkashabikia kumbe maumia. Swali jingine mimi nauliza swali la mwisho kwa wakati huu. Maswali yako mengi. Mimi nimehesabu naona kama swali za kufika 30 sijui mangapi, lakini nitauliza machache ya msingi. Alasiri imeshakaribia. Katika kupekua pekua hivi pita pita yangu nilikutana na kitabu kimoja chaitwa Biharul Anwar. Hiki hapa. Hiki ni kitabu katika vitabu vikubwa vya Shia. Na waonyesha kabisa, wakija wakiviba, wakivichoma moto, muone kwamba ndio hivi hapa tayari jamaa alikuwa navyo kweli. Kadhia imeisha. Mmenielewa? Maana huwezi kujua bwana, hujuma ziko nyingi. Sasa nawaambia kitabu chenyewe ni hiki na nitawaonyesha mahali ninaposoma. Aliye na wasiwasi atakuja na kitabu hiki, kipo pale maktaba. Kitabu hiki Biharul Anwar Pale nimekuta juzuu 44. Niliwaambia siku ile, siku ya Ijumaa, 44 au 48, kwa maana kwamba nusu nzima haipo, kwa sababu kitabu hiki kiko katika juzuu 110. Pale pana 44 au 48, kwa maana hata nusu pia haijafika. Lakini juzuu hii ya 25 ipo. Mnanielewa? Kuna nini katika juzuu ya 25? Ukurasa wa 478. 478 mpaka 479. Huyu mwenye kitabu Biharul Anwari chaitwa Biharul Anwari Aljamiatu Lidurari Akhbari la A'immati al-Athhar, bahari za nuru zilizokusanya lulu za habari za maimamu waliotaharifu. Kimeandikwa na Al-Alimu Al-Allama Al-Alamu Al-Allama Al-Hujja Fakhru al-Ummati Al-Maula Al-Sheikh Muhammad Baqir Al-Majlisi. Majina yote ni yake. Sasa katika juzu hii ya 25 anasema wa dhakara ba'dhu ahli al-ilmi. Sikizeni kwa makini kabisa. Wa dhakara ba'dhu ahli al-ilmi anna Abdullah ibn Saba'in kana yahudiyan fa aslama. Kuna kiumbe chaitwa Abdullah ibn Saba. Kiumbe anaitwa Abdullah ibn Saba, anasema alikuwa ni Yahudi. Nitaeleza kidogo pia baadaye, baada ya kujenga hoja ya msingi. Huyu Abdullah ibn Saba anasema alikuwa ni Myahudi, fa aslama, kisha akasilimu hivyo kivyao vyao, kadhirisha Uislamu. Wawala Aliyan, na akampenda Ali, yani akadhihirisha mapenzi kwa nani? Kwa Ali, Yahudi huyo. Vitabu vya Shia vyasema hivyo. Wakana yaqulu, huyu bwana alikuwa anasema akisema, wa huwa ala yahudiyatihi, na hali yuko ndani ya uyahudi wake, wakati alipokuwa bado yuko ndani ya uyahudi. Fi Yusha bin Nun, alikuwa akisema maneno ya ghulu, yani kuvuka mipaka, kuhusu Joshua mwana wa Nuni. Joshua bin Nun alikuwa na maneno yake ya kuvuka mipaka. Wasiyu Musa bilghulu, ambaye ni wasii wa Musa, alikuwa akizungumza maneno kwa ghulu, yani akimnyanyua kwa maneno ambayo si ya Kiislamu, kinyume na mafundisho ya manabii. Huyu Abdullah bin Saba alipokuwa Myahudi, kwenye uyahudi wake alikuwa akizungumza maneno yanayomhusu Yoshua mwana wa Nuni, maneno mabaya kabisa ya kumfanya yeye kama Mungu. Faqala fi islamihi baada wafati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi Ali mithla dhalik. Katika Uislamu baada ya kusilimu kwake, baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja akayasema maneno yale yale mfano wa yale kuhusu Ali bin Abi Talib. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki akajitia katika Uislamu, akaanza kuzungumza maneno yale yale ya ghulu aliyokuwa akiyazungumza na hali ya kuwa yeye ni Myahudi. Leo anarudia tena katika sura ya Uislamu. Kule alikuwa akimzungumzia Joshua mwana wa Nuni, wasii wa Musa, leo anamzungumzia Ali bin Abi Talib. Mfano maneno hayo. Sasa sio kwenye swali hapo. Swali linakuja. Wakana awwala, mimi nasema awwala kwa sababu ni habari ya kana, sio? Wakana huwa, wakana awwala man ashhara bilqawli bifardhi imamati Ali alayhi salam. Yeye alikuwa ndiye mtu wa mwanzo aliyetangaza kauli ya ulazima wa uimamu wa Ali. Yeye ndo akaanza kupita, huyu Ali huyu ndo lazima awe imamu, huyu ndio kiongozi, huyu ndio khalifa huyu. Yeye ndio mtu wa kwanza. Mwanielewa? Abdullah bin Saba Myahudi. Sisomi kwenye kitabu cha Ahli Sunna, nasoma kitabu kilichotoka Irani, kimeandikwa na mwana wa chuoni wa Shia. Asema Myahudi huyu alipokuwa katika uyahudi wake alikuwa akimzungumzia Joshua mwana wa Nuni, wasii wa Musa, kwa maneno ya kuvuka mipaka. Alipoingia kwenye Uislamu akamzungumzia Ali mfano wa hivyo. Na huyu ndio mtu wa kwanza aliyetangaza kauli ya ulazima wa ukhalifa wa Ali, kwamba huyu Ali huyu ndiye khalifa huyu na ndio imamu huyu.
Waislamu amkeni, nyie hamjui. Yahudi, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Sasa Yahudi aambia Waislamu amkeni, huyu ndio mtu huyu Ali, huyu ndio khalifa huyu. Hilo ni jambo la kwanza. Wa adhhara albaraata min a'daihi, na yeye ndiye mtu wa kwanza aliyedhihirisha uadui, kujitenga na maadui zake, akajenga kwamba wale waliotangulia katika ukhalifa kumtangulia Ali kwamba hawa ni maadui wa Ali, wamempora Ali. Kwa hiyo akaanza kudhihirisha chuki. Wakashafa mukhalifihi, na akawakashifu wale waliomukhalifu Ali. Wa akfarahum, naona, na akawakufurisha. Nani huyo? Abdullah bin Saba Myahudi, akawakufurisha Abu Bakar, Umar, Uthman na wengineo. Hawa makafiri, tutaona naza Yahudia inavyokuja. Wa akfarahum, na akawakufurisha. Sasa mwandishi hapa mwenye kitabu anasema famin hahuna, kuanzia hapa, qala man khalafa shi'ata, wanasema wale ambao wamewapinga wanawakhalifu mashia, aslu tashayu'i warafdhi makhudhun min alyahudiyya. Wapinzani wa Shia wanasema asili ya ushia na urafidha umechukuliwa kutoka kwenye Uyahudi. Sasa kwa nini tusiseme hivyo? Na mambo yenyewe yakiwa, yani mambo yakiwa yashafika mpaka hapa, sisi tuseme nini sasa? Mwataka sisi tuseme nini? Kwa sababu tukisoma kwenye nususi vitabu vya Ahlus Sunna na vitabu vya Shia, tunapomsoma, tunapomtazama Ali bin Abi Talib, tumuona tofauti na nyinyi. Ali bin Abi Talib yeye ndiye aliyekwenda mwenyewe mguu mosi mguu pili mpaka kwa Abu Bakar ni Siddiq, akala kiapo cha utiifu. Ali bin Abi Talib yeye ndiye mwenyewe kwa barua yake aliyoandika, katabahu kutubuhu ila ahli al-amsari, kwa watu wa miji anaandika kwamba mimi nimechaguliwa, nimepewa bai'a na Muhajiri Ansar, kwa sababu wao wakikusanyika wakishauriana wakamchagua mtu kwamba wewe ndiyo kiongozi, Allah iko radhi. Haya ni maneno ya Ali bin Abi Talib. Hatukumsikia akimkufurisha Abu Bakar wala Umar wala Uthman, bali ana maneno haya yafuatayo, yasikilizeni. Yatakuja maswali yake, lakini natanguliza hiki kitabu cha Nahjul Balagha nakirudia tena. Allahu almusta'an. Mtavumilia kidogo ili kuna vitu ni vikamilishe, msione vibaya kwamba tuachelewa chelewa. Mambo ndio yashapamba moto, turudi nyuma tena. Allahu almusta'an. Almuhim, Ali bin Abi Talib anasema laqad ra'aytu ashaba Muhammadin, mimi nimewaona maswahaba wa Muhammad, fala ara wallahi ahadan minkum yushbihuhum, mimi simuoni yoyote katika nyinyi anayefanana na wao. Je, niangalie katika reference yangu, katika niangalie ni ukurasa wangapi, manake naam, katika Nahjul Balagha ukurasa 162 mpaka 163. Naam, maneno haya hapa yapo. Mwenye shaka atakuja kuonyeshwa. Kitabu hiki kipo hapa na hata maktaba nadhani kipo pale. Asema hivi, anawaambia wale wafuasi wake, laqad raaitu ashaba Muhammadin, mimi nimewaona maswahaba wa Muhammad. Nitakuuliza au nitakwambia nitajie watu 10 au 20 katika maswahaba wa Muhammad, alafu wataje Abu Bakari asiwemo, taja utakavyotaja, Umar asiwemo, Uthmani asiwemo, taja. Sasa sema mimi nimewaona maswahaba wa Muhammad, lakini fama ara ahadan yushbihuhum minkum, simuoni yeyote katika wao anayefanana na nyinyi. Hakuna anayefanana na nyinyi. Atawataja huko nyuma kwamba wao wakoje. Kuna mahali atawataja Ali katika kitabu hiki wao wakoje. Wajua baadhi ya madhehebu ziko kama vile dini nyingine. Mtu anaweza kumuona atembea na Biblia yake enda hivi, hajui kilichomo ndani, kumbe kitabu kile cha mtukana yeye hajui, mpaka akiambiwa hii hapa soma, wacha hiyo hiyo nyingine soma, hivyo hivyo kila ambaye soma, yeye kasema kuimba tu kwa sababu hajui amebeba kitu gani. Allah ndo akapiga mfano kama mathali alhimari yahmilu asfara. Sasa kitabu hiki chasema hivyo hivyo, Mimi sioni yoyote katika nyinyi anayefanana na wao. Alafu mtawasikie wao wakoje. Anawataja hapa hawa maswahaba wa Muhammad wakoje. Asema laqad kanu yusbihuna shu'than ghubran, watu hawa walikuwa wakiamka asubuhi nywele zao zimetimka na wamejaa vumbi, kwa sababu kuchimba mashimo, kuchimba mitaro, au kufanya kuchimba michanga au kufanya nini. Anasema katika maneno haya, qad batu sujada wa qad batu sujada, na hali ya kuwa wamekesha wakiwa wamesujudu, sujda sujadan wa qiyaman, na hali ya kuwa wamesimama kusimama kwa ajili ya kumwadhimisha Allah na kuswali kwa ajili yake. Mimi masahaba Muhammad nimewaona wakiamka asubuhi wamechafuka, hakuna tiles wala hakuna sakafu katika majumba yao, wanaswali katika udongo, katika matope, wamechafuka, utasema wamelala kwenye majivu. Shu'than ghubran. Kwa nini? Waqad batu sujadan wa qiyama. Allahu almusta'an. Yurawihuna baina jibahihim wa khududihim, watu hawa walivyo, mara wakiweka mapaji yao ya nyuso zao na mara nyingine wakiweka mashavu yao. Ndio maana murawaha, almurawaha baina alamalaini an yuf'ala marratan kadha wa marratan kadha. Kwa hiyo mara wakifanya hivi, mara wakifanya hivi. Wayaqifuna ala mithli aljamri min dhikri maadihim, walivyo ni kama vile wamesimama kwenye kaa la moto katika kukumbuka kiyama au siku yao ya kurudishwa kwa Allah. Kaanna baina ayunihim rukaba almi'za min tuli sujudihim idha dhukira Allahu hamalat a'yunuhum hatta tabullahum au hatta tabulla juyubahum wamadu kama yamidu ash-shajaru yawma ar-rihi al-'asif khawfan min al-iqab wa rajaan min ath-thawab. Haya ndio maelezo ya Ali bin Abi Talib kuhusu nani? Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akitajwa Allah wanatetemeka, wanatoa machozi, wanatikisika kama vile miti inavyotikisika kipindi cha kimbunga, kwa ajili ya kuogopa. Wanaogopa nini? Kwa ajili ya kuogopa adhabu na kutarajia thawabu. Hawa ndio masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa nilikuwa nataka kuzungumza nini? Twasema tunaposoma kwenye vitabu vyenu twaona kwamba iko tofauti. Ali bin Abi Talib alivyo ni tofauti na alivyo Abdullah bin Saba. Ali bin Abi Talib yeye mwenyewe aenda toa kiapo cha utiifu kwa Abu Bakar na Umar na Uthman, yeye mwenyewe. Walamma raa anna al-khalifataini أعني الخليفة الأول والثاني قد بذلا أقصى الجهد في نشر التوحيد، في نشر كلمة التوحيد. Alipoona hilo, unaona, tunaona akajisalimisha mwenyewe, baya wa salam, hakushikwa nguvu kama tutakapokuja maswali hapo mbele atakapokuja kuulizwa, na maswali yangu yatakuja bado yapo. Alikwenda mwenyewe. Pia anawasisitizia watu kwamba shura ni ya Muhajirina na Ansari, inapomchagua mtu Allah ameridhika na hilo. Tuone msimamo huo ni tofauti na msimamo wa Abdullah ibn Saba. Yeye ndiye mtu wa mwanzo aliyesema huyu Ali ni khalifa. Ali bin Abi Talib awasifia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sifa hizi tulizozitaja hapa. Huyu Abdullah ibn Saba aliwatukana masahaba, akawakashifu wa akfarahum, na akawakufurisha. Mpo? Kwa tunaona kwamba ni vitu viwili tofauti. Tukiwatazama hao tulionao sasa, tuwaona wamili zaidi kwa Abdullah ibn Saba kuliko kwa Ali. Mimi napata wasiwasi. Nyinyi hampati wasiwasi? Yaani hebu fungueni minyororo, kuweni wazi. Tumeona Ali anawataja maswahaba radhiallahu anhum pamoja naye wa ardahu, na yeye vile vile yeye anawasifu bai'a, yeye katoa kiapo. Abdullah ibn Saba kinyume, azungumza maneno ya kejeli, kebehi, kufuru, ya kuwakufurisha masahaba. Alafu tukiwatazama ndugu zetu na ujumbe wanaokuja nao, tunasema la haula wala quwwata illa billah, ndio ule ule usabaia. Amuoni kwamba kuna jambo hapo? Na wallahi jambo moja zuri sana ambalo kwa walinganizi ni nyepesi kwao, ushia wajijibu wenyewe.
Yaani ndio wepesi ulivyo. Uwe na maarifa tu ya kuweza kutazama na kuhoji, lakini ushia ushajimaliza siku nyingi wenyewe. Na ndio maana vitabu vyao kupatikana si rahisi. Lakini ukishavitia mikononi viwili vitatu tu ushamaliza ushia, kwa sababu ushia unajimaliza wenyewe. Haya, swali langu la msingi kuhusu ukhalifa, kama huu ukhalifa ni jambo la kiungu, ni jambo alilofundisha Allah subhanahu wa ta'ala, imekuwaje Waislamu dahari na duhuri wasiweze kutambua kwamba ukhalifa huu ni wa Ali bin Abi Talib mpaka aje Yahudi awaelezee jambo hilo? Kuna nini hapa? Kwa hiyo hili ni swali nitasimamia hapa, mtanikumbusha kwamba tumeishia kwa Yahudi. Mimi niko na nyinyi, tuko pamoja insha Allah, haya mambo mpaka yakawe sawa. Maswali yangu yadhibitini na muyafikishe kwa uzuri kabisa, na pia vile vile kama tutatoka hapa kidogo kwa ajili ya mapumziko, wanasihini ndugu zetu wengine ambao mnaona kwamba labda wana kijiukorofi ukorofi hivi wakizungumza kwa kujitutumua kuhusu Ushia, waje wasikilize tu, alafu maswali wayanoti, wakishaweka katika kumbukumbu zao wajiandae na majibu, manake hapa kwa papo kwa papo hawataweza. Sasa wajiandae na hata maneno ya kuzungumza wajiandae vizuri, waje. Lakini pia wakitaka papo kwa papo, sisi tuko tayari. Lakini si wakati wa maswali. Una swali? Haya.
Swala Sheikh mara moja.
Ana rai bwana.
Kwanza tuomba Sheikh, yani ukishamaliza hutuba utoe siku ambayo wewe ukaja kwa ajili ya mjadala.
Siku ya Ijumaa iliyopita hapa palizungumza maneno kama haya kwamba sasa tumeshasikia, lakini itabidi sasa tuwaite mjadala. Nikawaambia hapana, msiwaite kwa ajili ya mjadala, kwa sababu hawatakuja. Sisi tuna habari na wao, tushawaita wakakataa. Sasa mimi nitakuja siku nitauzungumza ushia ndara ndara, ni uchambue, alafu wao sasa waniandikie barua mimi, waniite kwamba bwana, sisi tukutaka siku kadhaa uje uyathibitishe uliyoyazungumza. Mimi nitakuja, hata wakisema kesho kutwa, wakisema leo, mimi niko tayari. Mnaelewa? Lakini sisi hatuna wino na karatasi za mchezo za kuandikia wao alafu wao wasije. Wao waandike na mimi jawabu langu nalitoa, mimi niko tayari. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaika.